Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefungua rasmi mkutano wa tatu wa kimataifa kuhusu usafirishaji, logistiki na usimamizi. Mkutano huo wa siku mbili umeandaliwa na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kwa lengo la kuimarisha sekta ya usafirishaji na uchukuzi nchini na kimataifa.
Jambo la kwanza ni ufunguzi wa mkutano mkuu wa kimataifa unakaozungumzia usafirishaji, usambazaji na uongozi kwenye sekta yote ya usafirishaji. Hilo la kwanza. La pili, tuko hapa kuanzisha sherehe ya miaka 50 ya uanzishwaji wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo hichi kilianza kama kachuo kadogo, lakini leo hii ni chuo ambacho kimekuwa kikubwa na kinazungumzwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa vile mimi nawapongeza sana kwa kuwa na mambo haya mawili ambayo leo tunaanzisha. Moja hasa lilikuwa la kihistoria la miaka 50 iliyopita, tumeanzisha chuo kidogo na leo tumekuwa na senta kubwa, mambo makubwa yanafanyika.
Profesa Mbarawa ameeleza kuwa serikali imepanga kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 50 katika kituo cha mafunzo ya vitendo Center of Excellence kitakachojengwa katika chuo cha NIT kwa lengo la kutoa mafunzo ya hali ya juu kwa wataalamu wa sekta ya usafirishaji.
Kauli mbiu ya mkutano huu ni kutumia mfumo bunifu na endelevu kwa ajili ya kuimarisha sekta ya usafirishaji na usalama. Tuko hapa kuzungumzia uendelezaji wa sekta ya usafiri na usafirishaji, lakini pia na usalama wenyewe wa usafiri na usafirishaji, safety and mobility.
Aidha, Waziri Mbarawa ameeleza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya uchukuzi ikiwemo uzinduzi wa treni ya kisasa ya umeme SGR. Hivyo Mbarawa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo hayo.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Kielelezo muhimu ni mradi wetu wa SGR kwa sasa ambao unaendelea kujengwa kutoka Dodoma, Tabora, Tabora Kigoma, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Kwa upande wa uendeshaji, nyote mmekuwa mashahidi, mafanikio makubwa yamepatikana kati ya uendeshaji kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ambao sasa hivi nafikiri kuna treni 4 ama 5 zinakwenda kwa siku, na pia kwenye usafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ambao tayari sasa unafanya kazi. Mkutano huu pia tumesema utatoa fursa ya kujifunza kutoka kwa uzoefu wa kimataifa. Kama profesa alivyosema, tuna keynote speakers wanatoka China, wanatoka Norway, wanatoka US, wanatoka Kenya na wanatoka maeneo mengine, ambao naamini tukikaa kwa pamoja tutaweza kujifunza mengi na tutatumia uzoefu wao ili kutatua changamoto zinazokabili sekta yetu ya usafiri na usafirishaji. Kwa mara ya kwanza katika nchi yetu, kozi ya rubani inaenda kuanzishwa pale, kozi ambayo itatambuliwa kwenye nchi zote za European Union. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu European Union wana strict conditions. Sasa wanafunzi atakayesoma NIT kama atatambuliwa na huko, nafikiri soko lao litakuwa kubwa na wale vijana watakuwa mabalozi wetu. Naamini baada ya miaka 10 wengine watakwenda Air Tanzania, wengine watakwenda Emirates, wengine wataenda Etihad, wengine popote pale watakwenda, watapata experience zenu, watakuja kuhudumia nchi yetu.
Aidha, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Dr. Prosper Mgaya amesema chuo hicho kimekuza taaluma ya usafirishaji, pia kuleta mabadiliko katika usafiri wa anga, barabara, reli na majini, na hivyo kurahisisha huduma kwa wananchi na kuleta tija kiuchumi.
The Institute recognition of the remarkable transformation the government continues to implement in the transport sector.
Anasema taasisi hii inatambua mabadiliko makubwa yanayotekelezwa na serikali, na mipango hii imeongeza mahitaji ya wataalamu wenye ujuzi wa hali ya juu nchini Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
These initiatives have created growing demand for highly skilled professionals in Tanzania and the East African community.
Mkutano huu unatumika kama jukwaa la kimkakati wa kuhakikisha kwamba taasisi inabaki kuwa na umuhimu katika kusaidia serikali kushughulikia changamoto na kuchukua fursa zilizopo katika sekta hii kupitia suluhisho zenye msingi na utafiti na ubunifu.
In this context, the conference serves as a strategic platform for ensuring that the institute remains relevant in supporting the government in addressing challenges and seizing opportunities in the sector through research-based and innovative solutions.